Kwenye mechi za namna hii nimeona Yanga wanatangaza kwamba bonus itakuwa mara mbili ya bonus ambayo walicheza dhidi ya TP Mazembe na kupata ushindi. Hiyo inaonyesha kwamba bila bonus wachezaji hawaendi, ama inakuwaje?
Wana maana kwa sababu kwenye mchezo Yanga wanaweza kufanya kama abiria wa daladala da.
Ha?
Unakimbilia kwenye basi, City una uhakika wa kupata. Kwa nini? Aina ya mchezo, ugumu uliopo, vile walivyo MC Alger na namna ambavyo walicheza mechi ya kwanza, Yanga wanahitajika nguvu ya ziada kuliko tunavyotafsiri matokeo waliyopata siku za hivi karibuni. Sasa nguvu zinatoka wapi? Nguvu zinatoka kwa sababu ya ugumu wa mechi, ndio ambao unapelekea kuweka bonus mara mbili. Lakini nguvu zinatoka wapi? Nafasi kwa Yanga lazima weke bonus mara mbili. Wao wanataka matokeo tu, hakuna kitu kingine. Iwe goli 1, 6, 7 ni matokeo. Lakini unataka matokeo kwenye timu ya namna gani na yenyewe ikitaka nini? MC Alger wao wanataka matokeo, japo wao yapo katika sura mbili ambao kila mmoja anafahamu sare inawasaidia, ushindi unawabeba zaidi. Sasa huu mchezo ugumu unakuja aina ya timu zinazokutana na wachezaji waliopo kwenye hizo timu kuliko rekodi ya timu kucheza nyumbani. Ndio maana unaweza ukaona nguvu inatumika hivyo. Na mimi mchezo nilikuwa nasema jana na Tunu hapa nikasema Yanga wakileta masihara wanaweza wakatibiwa mapokezi. Yani wanatibiwa mapokezi. Nje ya mambo yote ambayo tunayazungumza ya football kwa Mkapa toki mtu
Ngoja kwanza kutibia mambo mapokezi ndio inakuwa.
ufiki kwa dini. Ufiki kwa dini.
Yaani hali mbaya.
Hali mbaya unatibiwa mapokezi hapa, ufiki kwa dini. Ndicho ambacho nakitazama. Iko serious.
Kwa hiyo wanatakiwa waingie kwa tahadhari.
Kwa tahadhari kubwa kuliko ambavyo. Na utaona pia mathalan kwa tusikia Ali Kamwe anasema, na hata management ya Yanga inajua MC Alger mtindo wao kucheza compact defense, wanakutega kwa kujilinda, na mfano wake ni mechi yao utaona ya kwanza tu. Yanga wali flow sana katikati ya uwanja, wanatoka eneo la kwanza la pili, eneo la mwisho hawaruhusu ukatengeneza hata shot on target. Tafsiri yake ni nini? Hao wanakutega kwenye kisosi, weka kikombe cha chai juu, ikimwagika iko humo humo. Maana yake waje kwako kwa hesabu maalum. Ndicho ambacho wanakileta kwenye mechi. Sasa lazima hesabu iwe ya hamasa nje na kadhalika, kuangalia kinachokwenda kufanyika. Na haya tunayasema sio vitisho, ndio uhalisia. Hii mechi ngumu mno kwa Yanga kwa mtindo wa kucheza wa MC Alger na tabia za watu wa kaskazini kwenye mechi muhimu. Huwa wanaangalia matukio, sio mapambano ya kiwanjani. Hapo ndio panaponipa wasiwasi.
Wasiwasi.
Nimemsikia Ali nafikiri kwa juzi kuelekea kwenye mechi.
Inawezekana.
Anasema anawaambia mashabiki na wanachama wa Young Africans kwamba wasisikilize kauli za wachambuzi wanaosema kwamba hii mechi
Ndio. Mechi ni ngumu.
Imeisha.
anasema wanaosema hii mechi imemalizika
Yani kwa Yanga Afrika.
kwa Young Africa. Umeelewa? Sasa sijajua, lakini kwa sababu nimesikiliza sana wachambuzi wengi mechi wamezungumza kwa precaution.
Yes.
No, wamezungumza kwa precaution kubwa.
Kwa uzito.
Wachukue tahadhari.
Si ndio? Lakini wao sasa mashabiki na wanachama wa Young Africans ukiwasikiliza wanavyoizungumza hii mechi ni
Imeisha.
Wanaona kama shughuli imeisha.
kama wameshakwenda robo finali. So nafikiri ile message ya Ali siku ile labda ingekwenda kwa mashabiki na wanachama wa Yanga, sio kwa wachambuzi.
Na sio wachambuzi.
Yani kuwaambia tu jamani, Yanga mpaka akacheze vizuri kwenye hii mechi ndio wanakuwa wamevuka kwenda robo finali.
Robo finali.
Hii mechi ni ngumu.
Inawezekana hayo yote yanatokea, yanazungumzwa, labda mashabiki wanakuwa na imani hiyo kutokana na ubora pia wa timu yao. Yaani kwamba tayari wameshajiwekea mazingira kwamba yani iwe ugenini sisi tunapata matokeo mazuri, iwe nyumbani tunapata matokeo mazuri. Ndio maana wanajiwekea hiyo imani ambayo inaweza ikawasaidia pia kuelekea katika mechi husika na kufanya vizuri pia.
Wao wanajivunia vitu viwili. Cha kwanza wanajivunia historia ya mwaka jana kwamba toka timu kutoka kanda kaskazini, to be specific Algeria huko huko CR Belouizdad, wakaifunga mabao 4 kwa motisha kubwa sana na soka la ushawishi. Iko wanajivunia kwamba tukijaza uwanja tunaweza kuwahamasisha wachezaji wetu wakarudia historia kama mwaka jana, kwa sababu wengi wapo kwenye timu hii. Iko kimoja. Cha pili wanajivunia fomu yao nzuri ya sasa ukichagizwa na ushindi wa ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo wakiangalia wanaona hizi sababu mbili zinawapa nafasi kubwa za kusonga. Wakati nasema hii mechi ina nafasi kubwa ya wachezaji kujihamasisha, nilichukulia jicho kwamba wao ndio wanaenda kucheza uwanjani, wao ndio wanabeba mpango kazi wa mwalimu, wao ndio wanaenda kufanya matendo. Sasa wakati wao wanajihamasisha, je, opponent yukoje? Umuhimu wa mchezo tumefahamu, Zuberi amegusia the way ambavyo sare na waruhusu MC Alger kufuzu au akishinda.
Baada ya mwisho MC Alger amekuja Tanzania hapa, alicheza na Yanga 2017. Walifungwa bao 1-0 MC Alger, bao la Thaban Sinkala Kamusoko, fundi wa boli kabisa. Lakini mchezo wa mwisho uliochezwa Disemba 7, Yanga alifungwa 2-0 away kwa MC Alger kule Algeria. Kwenye hili kundi, timu ambayo ina best defense, kwanza sio kwenye hili kundi, kwenye hizi timu 16 zote za michuano ya klabu bingwa Afrika, timu ambayo imeruhusu mabao machache ni MC Alger, Orlando Pirates na Esperance wameruhusu mabao mawili. Ni best defense team kwenye michuano yote, timu zote za klabu bingwa Afrika. Tayari wanatuma salamu kwamba wao ni defense master wazuri. Na hayo magoli mawili wamefungwa na mpinzani mmoja anaitwa Al Hilal Omdurman. Mmoja walifungwa kwao Algeria, la pili wakafungwa kule Mauritania. Tena walifungwa kwa style ya kupigiwa mashuti ya mbali, yani pale kwenye ngome upenyi. Ililazimika dakika 5 za mwisho Ibenge muingize Jean Claude Girumugisha ambaye aliingia alifinya wachezaji watatu aka strike kwa mbali. Kwa hiyo hii ni namna ambayo kama unataka kuifunga MC Alger lazima uwe unaweza kushoot outside the box. Sasa Yanga hiyo ni homework yao. Kitu cha pili kwenye uimara wao, mabao manne waliofunga wao wenyewe ni mabao ambayo mawili wamefunga kwa mipira iliyokufa. Moja wamefunga kwa penalty dhidi ya TP Mazembe baada ya kukeep pressure sana, ile penalty ambayo ilikuwa na mjadala, lakini goli la set play lingine waliwafunga hawa hawa Yanga. Unakumbuka ile Lami alipiga cross baka mtu vizuri, wakafungwa goli na Abdullah yule beki wa wakati.
Ayubu yule.
Yes. Kwa hiyo goli lao la pili la magoli yao mawili mengine, moja walifunga kwa sababu ya uzembe wa Diarra ambao alitokea bila mahesabu, baya zaidi akawafunga. Lakini goli lao lingine walifunga mechi hiyo ya Al Hilal Omdurman ambao walicross mpira, baya zaidi akafunga tena. Kwa hiyo ukitazama quality ya MC Alger, wanapiga tiki kwenye box kwamba wao wana defend vizuri. Hawajaruhusu goli ugenini kwa Mazembe, wameruhusu goli moja ugenini kwa Hilal Omdurman, wanakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo unaona wakiwa ugenini wanavyokuwa na mpango, na hapo walikuwa tu hawana ile mechi ya kwamba ukishinda unafuzu, ukidraw, lakini waliweza kuwa na safu bora ya ulinzi. Kwa hiyo wakienda kwa Mkapa siku ya kesho, hiki ndo wanachoniambia. Sasa mechi inakuwa Yanga mtatumia mbinu gani badala ku unlock hiyo defense ya MC Alger.
Okay.
Ukikeep pressure, ukikeep pressure, ukikeep pressure, hii inaweza ikawa mbinu mojawapo.
Unajua
Sawa.
Lakini hii wametuambia wao wanafungwa pia kwa magoli ya mbali. Sasa Yanga hiyo ni homework yao nyingine ya pili.
Kuna
yes, kuna mtu mmoja.